Mzozo umeibuka katika kanisa la ACK jimbo la Kitui, huku baadhi ya Wakristo kutoka upande wa Kitui Rural wakilalamikia uongozi mbaya kwa kunyimwa kuanzisha jimbo mpya licha ya kuwa wamefikia kiwango cha kujisimamia kama jimbo la Kitui Rural. Waumini hao waliojawa na hamaki wameomba kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit kuingilia kati na kumaliza mzozo huo.
The Archbishop has sent a delegation of 4 bishops to come and listen to our issues. We need a diocese like yesterday because we have been victimized and intimidated by the current bishop of the ACK Diocese of Kitui.
Anachukua wengine ambao wameretire, anawaweka wengine hawana parokia, na anachukua wenye wako na 75 years even more, na hakuna uhaki katika uongozi wake. Hii parokia, hii diocese ya Kitui.
Discriminatory and is running the diocese as a family affair because he is incorporating close family relatives into the key positions. He's unprocedurally firing employees of the diocese, including recently he has fired the administrative secretary and replaced him with somebody from not within the diocese of Kitui, which is unfair.
Mamia ya vijana wamejitokeza kwa wingi kuomba kazi za ughaibuni kwa siku ya tatu mjini Kitui baada ya zoezi sawa na hilo kufanyika kaunti za Machakos na Makueni.